Jina naitwa Joyce Tobias Ambrose, ni mfamasia. Napatikana katika kampuni hii ya Last Mile Investment ambayo iko chini ya APHFTA. Tunapatikana Dar es Salaam, jengo la Wizara ya Afya ya zamani, mkabala na chuo cha IFM. Katika mkutano huu wa Tanzania Health Summit tumekuja kwa ajili ya kupromote bidhaa zetu ambazo zitasaidia Watanzania wengi kwa ajili ya kupima afya zao na kujua afya zao. Sio mbali tu kwamba mpaka tuende hospitalini, lakini pia hata sisi wenyewe tunaweza tukajipima majumbani. Unapotumia dawa unatibu kitu gani? Kipimo hiki jinsi ya kukitumia, utatumia swab kwa wanawake na pia ina solution yake hapa. Utaidip humu ndani baada ya kuchukua specimen, then utafungua upande wa pili, kuna instruction bahati nzuri. Utatoa hii aluminium hapa. Ukishatoa hii aluminium hapa, utaweka hii solution hapa. Ina vitundu 7. Vitundu hivi yako hapa, ndani ya dakika 20 mpaka ndani ya dakika 30 majibu yako yatakuwa yametokeza. Mfano kama una matatizo ya magonjwa ya zinaa, candidiasis maybe, utasoma tu kulingana na rangi ambazo ziko hapa. Kwa mfano kama utakuwa na vaginitis, rangi ya pink hapa imechora positive, itaapia hapa kwenye tundu hilo ambalo lipo kwa ajili ya vaginitis. Lakini pia kama itakuwa negative, rangi ambayo itakuja hapa white itaapia kwenye tundu hichi. Kipimo hiki kinaweza ikatumika kwa mtu yoyote yule, hata mtu ambaye hajasoma anaweza akatumia kipimo hiki. Jamani, usitumie dawa kiolela, lakini pima kwanza ili uweze kujua kwamba unatibu kitu gani. Usitumie dawa pasipo kujua unatumia kitu gani na unapima kitu gani na unatibu kitu gani. Lakini pia tuna mashine yetu ni portable for use, portable for carry, unaweza ukabeba popote pale. Inaitwa Portable Immune Analyzer. Kwa maabara zetu, pia katika hospitali zetu, mashine hii inaweza ikatusaidia kwa ajili ya kupima na kwa ajili ya kujua afya zetu, mambo ya hormone, mambo ya gastrointestinal, vitu viko vingi, menu yake ina vitu vingi sana. Na kipimo hiki kina printer yake ambayo itakusaidia pia kupata majibu na ku print moja kwa moja. Pia unaweza ukaiconnect kwenye PC yako au kwenye kompyuta yako na pia ukaprint kama kwa njia ya kawaida tu. Lakini kipimo hiki pia kwa ndani ya lisali moja unaweza ukapima testi 150. Lakini mbali na hapo, kipimo hiki mbali na kwamba unaweza ukakiconnect kwenye umeme, kinaweza kikatunza chaji kwa masaa 6 pasipo kuzima. Kwa hamna haja kwamba kama umeme haupo usifanye kazi, lakini utafanya kazi. Lakini kizuri zaidi kwenye kipimo hiki pia unaweza ukakiconnect kwenye hospitali yako kwenye system. Ina maana kwamba kama mtu atakwambia kwamba nimepima vipimo 5 na atakuwa amepima vipimo 20, utarudi kuangalia. Inatunza kumbukumbu. Kwa hiyo kipimo hiki ni kizuri na ni very affordable.